Niko confused, I'm so confused, Janet.
What's up?
Kwa nini mnafanya haraka haraka kiasi hicho?
Bibi, unafikiria mimi nafanya haraka? Bwana harusi mwenyewe ndo ana haraka, yaani ana haraka sana.
Ni nani?
Haya mambo sio rahisi kama mnavyofikiria.
Hapana uncle.
Ehe.
Mtafute Mr. K, talk to him.
No, I don't want to talk to him.
Kaniambia atanifukuza kazi kama sitapeleka picha chafu za Rebeca.
Kwa nini umeondoka na damu yake wewe hujamwambia kama umeondoka? Really?
Kitu cha watu wengi huwezi kukulipuka tu ukaamka asubuhi na kuambia wenzako kwamba tuvute subira.
Hii ni kwa ajili ya mwanzo wetu mpya.
We Rebeca, kuna nini tena?
Oh.
Kwani wewe ndio bwana harusi?
Ndio, ndo bwana harusi.
Mlipendeza sana, ila nasikitika sana kwa yaliyotokea.
Pole kwa kukosa harusi, ila kwangu mimi naamini na najua ipo siku yataisha, yatabaki historia tu,
Asante. Ni kweli mjukuu.
kwa maana sijawahi mkosea mume wangu, sijawahi kumkosea wala kumfanyia chochote kile kinyume na, lakini ni hila za binadamu, wamefanya walichoweza kufanya, lakini naamini ipo siku yatakuwa sawa na ndoa yangu itarudi tu na mume wangu atarudi kabla hujamuiba.
Chukua rafiki yangu.
Yes, hello. Okay. Basi sawa, nisubiri hapo chini nakuja. Nakuja hapo. Ndio.
Aha.
Kuna mtu yuko hapo chini. Nahitaji kwenda kuzungumza naye mambo ya biashara. Vipi, tunaweza tukaenda wote ili ukapata chakula?
Bibi amenichosha na kizito, I'm fine.
Okay, basi. Nitamwambia mhudumu akuletee, sawa?
Okay.
Okay.
Be good.
Monji, kuna tatizo kubwa sana limetokea.
Kuna nini bibi?
Mume aliyefunga ndoa na Rebeca unamfahamu?
No, simfahamu. Kuna nini? Kwani kuna tatizo gani?
Mchumba uliyemleta kwangu ndiye mume aliyefunga ndoa na Rebeca na ndio chanzo cha Rebeca kuwa katika hali ya namna hii.
What, just oh. Bibi, yaani unazeeka vibaya. Ni kwamba hauoni, unatumia glasi unavaa lakini hauoni vizuri. Unatofautisha watu. Haiwezekani. Oh no.
Haiwezekani.
Monji, na huu utakuwa ni msiba wa tatu kwa Rebeka. Jamani, kuvunjika kwa ndoa yake, kufiwa na mama yake, na hili tena unalotaka kulifanya wewe, kufunga ndoa na mume wake. Hebu jamani, jamani, eh? Anyway, sitaki nikuambie kwamba uache hiyo mipango yako kukataza, lakini ukae ukijua kwamba hili unalotaka kulifanya litakuwa na athari kiasi gani mbele yako. Hiyo ukae ukijua.
Haiwezekani.
Amini usiamini,
Bibi, haiwezekani.
Mimi si mtu mzima. Monji, sasa unaenda wapi?
Kazi. Ah, mheshimiwa. Heshima yako.
Marhaba, kwema?
Ah, kwema.
Salama kabisa.
Karibu.
Asante.
Nimekaa hapa nikikusubiri nikasema nianze kupata kinywaji kidogo.
Unajua mambo mengine tunapumzika pumzika, habari sasa. Tunapumzika pumzika, kwa hiyo nahitaji muda wa kupumzika kidogo kuondoa stress za hapa na pale.
Ni kweli.
Vipi, ulikwenda?
Ya, nilikwenda na alinipatia barua kidogo hivi ambayo akasema nikufikishie.
Sawa. Haya mambo ya barua ni zamani kweli kweli.
Mambo ya kale haya.
Niliamua kuondoka kuja huku kwa kuwa nahitaji muda wa kukaa mwenyewe na kutafakari. Sitaki unitumie mtu tena. Nahitaji kuongea na wewe uso kwa uso. Sihitaji unitumie mwakilishi.
Au vipi, iko sawa sawa?
Iko sawa. Anyway, sasa
Naam.
kesho
Ndio.
tafuta usafiri wowote ule. Njoo naye nyumbani kwangu.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Asubuhi eh?
Ya, asubuhi.
Sawa mkuu. Nitafanya hivyo.
Asante.
Haya.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Hivyo hivyo kidogo. Muda mwingine nakaa sawa, muda mwingine kichwa kinachachamaa. Lakini afadhali kiasi, sio kama jinsi ilivyokuwa.
Ase, pole sana. Hata mimi si kwa jinsi nilivyokuwa nasikia na ile hali nakuja kukuona nayo, inaonyesha kuna improvement kubwa sana.
Kweli.
Pole sana.
Nashukuru, asante. Vipi huko kitaani mnatunyima nini?
Imani nini? Maisha tu magumu. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba kuna habari njema nafikiri zinaenda kusikika very soon.
Habari njema. Habari gani?
Basi kuhusu upelelezi wa kesi yako.
Upelelezi wa kesi yangu.
Yani I mean kuhusu upelelezi wa zile picha.
Kujua kwamba zilitokea wapi na nini. Nafikiri very soon tutaenda kupata majawabu ya zile picha zilitokea wapi. Na baba yako ndo anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha upelelezi unakamilika kwa wakati.
Babangu?
Ina maana hajakwambia?
Hapana. Hajawahi hata siku moja kunitamkia chochote, na anakuja hapa kila siku. Lakini hajawahi kuniambia.
Oho. Oho. Basi inawezekana labda anasubiria upelelezi kwanza ukamilike ndo akwambie. Unajua kuna watu wengine wanapenda vitu vya surprise.
We, Mwanji. Bibi, mbona unalia?
Mimi sijui na mkosi gani.
Mbona simkosi tena nini tena? Nimekuacha vizuri mshikaji wangu, naona tena unalia nini?
Mimi sielewi na mkosi gani. Sidhani kama nitakuja kuolewa kwenye maisha yangu tena. Nikipita.
Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo? Acha kulia basi. Kwa nini unasema hivyo? Maana sasa sikuelewi, unaacha njia panda.
Ila in all namshukuru Mungu sana. Namshukuru sana kwa sababu for everything mpaka hapa nilipofika. Naomba tu upelelezi ufanikiwe.
Hapana.
Bibi.
Oh, marhaba za leo.
Shikamoo. Nzuri. Karibu kae.
Oh, asante.
Karibu kae tu.
Asante mwanangu, endelea kukaa tu.
Si damu zetu bado zinachemka mama.
Hapana, endeleeni na mazungumzo tu.
Kweli.
Kaa mwanangu.
Aya, asante mama. Basi kwa ruksa yako naomba nikae.
Kaa, hamna shida.
Asante.
Bibi.
Hey.
Huyu ni mwenyekiti, alikuwa mwenyekiti wa harusi yangu. Ni rafiki yangu kipenzi na pia amenisimamia na kunifariji sana wakati ambao nilikuwa sina mtu wa kunishika mkono. Hata pindi cha matatizo yangu amesimama na mimi mwanzo mwisho. Kwa hivyo ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Grayson, huyu ni bibi yangu.
Asante sana.
Bibi, nafurahi kufahamu.
Asante sana mjukuu wangu.
Nafurahi kufahamu kwa kweli.
Mwanangu, asante sana.
Usijali mama, hayo ni majukumu yetu kwa kweli.
Asante sana.
Usijali. Unajua Rebecca kwa jinsi ukimuona hivi,
Hey.
kwa hali alivyo, basi unajikuta mtu ni lazima ufanye hayo majukumu bila yeye kuomba msaada, kwa sababu ni mtu wa watu.
Asante sana.
Wazungu wanasema man of the people.
Asante.
Haya, asante.
Asante sana.
Asante mama, usijali mama.
Asante mjukuu wangu.
Nafurahi pia kukufahamu.
Ah.
Usimwone tu hivyo lolote, mwajina hapo.
Ndio huyo. Bibi Rebecca. Asante.
Rebecca.
Habari zako alinieleza huyo bwana.
Aha. Ndo Rebecca mimi.
I say, kwa kweli nimefurahi kumjua Rebecca original.
Rebecca.
Kwa kweli.
Hana lolote, sio original. Mi ndo original.
Rebecca original. Wewe umefuata photocopy wewe.
Melala. Kwa hiyo mama, ni clinic tu, sidhani kama nitapita pengine.
Sasa kwa nini hutaki nikusindikize?
Tatizo lako mama, unaniona mimi bado mdogo. Je, ungekuwa huko kijijini naye angenisindikiza?
Wewe ubishi wako wewe, ushaona ushakuwa sasa.
Mama, naomba mtoto niende.
Kopatro.
Yes.
Yule nani?
Yule mtu tu amekuwa niangalie. Baba watoto akiwa safarini.
Safarini wapi wewe?
Wakati mimi nilizusha tu kwa babako kwamba baba watoto walizania amesafiri ili kwamba kupunguza gubu la babako. Wewe unidanganya hata mimi.
Mama na wewe, sinajizoesha tu ili nisingechanganya mbele ya baba. Nitaongea tukirudi na achelesha.
Wewe usinivuruge akili yangu.
Unajua kama Rebecca ni ndugu yangu na amepitia mengi sana, kwa hiyo
Kwani ndo ulisababisha ndoa yake ivunjike?
hapana.
Sasa sikia nikwambie. Yaani hata leo hii ukaachana na Daniel, Daniel hawezi kumrudia Rebecca kabisa. Sana sana atatafuta mwanamke mwingine na kumuoa. Wewe utakosa mume na maisha pia. Kwani jukumu kuna makosa ya watu wengine? Eti
Unadhani mimi nitaelewekaje?
kwani usitafute furaha yako wewe? Eh? Fanya maisha yako wewe hapo. Hebu kumbuka ulivyojitolea kwa Mr. K. Leo hii amekuwa anakuinda kama swala. Umeona, lakini fanya maisha yako. Alo Shem. Ah, huyo alipumzika. Ah, no, so hapana, alipata nani kidogo. Nilikuwa naye hospitali ila sasa hivi tuko nyumbani. Ah, si unajua hizi pressure zake sizielewi. Ah, ila sasa hivi tuko nyumbani. Ya, sawa. Ah. Yaani upokee simu ya mwenzako unamtia wasiwasi. Kwanza unaendelea kumtia wasiwasi mtoto wa watu.
Oh. Ratiba yangu leo inataka kwanza nikutane na Toshi. Kisha niende ofisini.
Tosh. Okay.
Mbona unasema Toshi alafu humalizii? Hebu zungumza tafadhali, usirudishe neno lako nyuma.
Okay. Let me just be honest, baby. Naomba uwe makini na Tosh. 'Cause last time I check, sawa, Tosh na Akrasha ni watu wawili ambao wako karibu sana na wana mipango mingi. I can tell you, I know, ambayo haina faida kwako. My heart tells me.
Nisikilize wewe binti. Tena naomba utege sikio lako vizuri unielewe. Mimi ndiye niliamua kukupenda wewe. Na nakupenda kweli. Tafadhali usitumie kunigombanisha na watu wengine kwa ajili ya wewe kutaka kukaa karibu na mimi. Toshi ni kijana wangu mimi. Unanielewa vizuri?
Toshi ni kijana wangu. Sasa unapoanza kumzushia maneno ya ajabu ajabu, na mimi pia unanikera. Toshi namjua vizuri kuliko wewe unavyomfahamu. Na sidhani kama wewe unamjua Toshi hata robo tu ya jinsi alivyo yeye. Unachotakiwa kukifahamu, tunapokaa mimi na wewe, tafadhali tuzungumze mambo ya mapenzi tu. Mambo ya kuhusu biashara zangu na watu wangu tafadhali niachie mwenyewe. Huwezi kukaa kuanza kunigombanisha gombanisha na watu mimi. Chunga sana.
Vipi Peter, lakini anaendeleaje?
Don't you think kwamba huyo mwanaume wewe unakuwa naye tu, yani anaishi na wewe basi tu, ili mradi yani namna hakuna, lakini yeye moyo wake uko kwingine.
Lakini bibi yako kutokana na situation iliyopo amejaribu kuniomba nije kuzungumza na wewe.
Kwa sababu gani? Ndoa ya Rebeka bado haijavunjika, sio kisheria wala sio kidini.
Sungura hawezi kuzaa mjusi. Kambona Juni utakuwa kichwa kama
Yule sio mume wa mdogo wangu. Na hata siku moja hawajaishi. At least hata wangekuwa wamekaa siku moja tungesema tayari ni mume na mke. Kama kuna mtu yoyote anahisi mimi naweza kuachana na Dani, afute hayo mawazo.